Karibu Tabora, karibu Toronto.
Mara baada ya kamati ya fedha kufanya ukaguzi na kuridhika na maendeleo ya ukamilishaji wa baadhi ya huduma, kaimu mganga mkuu wilaya ya Kaliua Daktari Daniel Hezekia anabainisha changamoto zilizokuwepo awali.
Changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali: makisio ya vifaa kwa mujibu wa BOQ za TAMISEMI kuwa chini ya ukilinganisha na mahitaji halisi ya vifaa wakati wa utekelezaji. Vifaa vya ujenzi hasa mawe na kokoto kupatikana kwa shida, hivyo kulazimu wakati mwingine kufuata eneo la Usoke ambapo ni mbali. Hali hii inapelekea gharama za mradi kuongezeka. Mafundi wengi kutokuwa na mitaji, hivyo kusababisha baadhi ya kazi kuchelewa na wakati mwingine kupelekea kuvunja mikataba.
Hatibu Ndugumbe, James Nundo na Betha Samueli ni miongoni mwa madiwani. Mbali na kuridhishwa na utoaji wa huduma za awali, wanaeleza mtazamo wao.
Ukikaa na wananchi huko nje wanahitaji sana huduma, na kelele zilivyo inaonekana hospitali ya wilaya bado ina hatua iko nyuma sana, lakini sio kweli. Hali halisi ilivyo, hii hatua ni kubwa, na naamini sio muda mrefu tunaweza tukaanza kupata huduma hapa.
Lakini wako watu ambao wanapambana mtaani, wana maswali mengi, lakini ukiangalia yanatofautiana kabisa na uhalisia ambao upo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli nishukuru sana.
Lakini naamini kwamba kazi itakwenda vizuri. Kubwa zaidi ni kuomba tu kwamba sasa huduma hizi zitaanza kwa muda gani, ili wananchi wetu sasa zile shida ambazo walizonazo na msongamano mkubwa katika hospitali zile za nati zetu, ili sasa waanze kupata huduma kubwa hapa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Lufungija anakiri uwepo wa juhudi kubwa za kukamilisha na kuwasihi wananchi wake kuwa watulivu.
Changamoto tuliyokuwa nayo ni ukamilishaji wa majengo ambayo sasa tupo hapa, na majengo haya kwa sasa yamekamilika kwa asilimia 99 yaliyo mengi. Tunaamini kabisa kwamba tayari wataalamu wameshaandika na barua kuomba kwa maana vifaa kwa ajili ya kuanza kutumia majengo haya. Nitoe tu wito kwa wananchi wa wilaya ya Kaliua kwamba tuachane na propaganda za watu wengine wanaotumia maneno machafu ya kuichafua wilaya ya Kaliua na kuchafua, kuangusha mioyo ya watumishi wanaoweza kujitoa kusimamia fedha hizi. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ni shahidi, timu ya wataalamu imekuwa wakishinda hapa wakifanya kazi kwa kupangiana majukumu.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.